Ana Belen Montes alionekana kukata tamaa alipokuwa akipigwa picha mara baada ya kuachiliwa kutoka kifungo cha miaka 20 jela. Sasa ana umri wa karibu miaka 67, nywele zake za kahawia zina mistari ya kijivu. Kulikuwa na machache ya kuonesha kwamba Montes alikuwa ametumia miaka kama jasusi wa Cuba, aliyepenya ndani kabisa serikali ya Marekani. Au kwamba aliwahi kuchukuliwa na Marekani kuwa mmoja wa majasusi hatari zaidi wanaolenga taifa. Na hiyo wataalamu wanasema ndiyo hasa iliyomfanya kuwa jasusi kamili. Ana Montes alikamatwa Septemba 21 mwaka 2001 na hatimaye kupatikana na hatia ya kula njama ya kufanya ujasusi dhidi ya Marekani. Kufikia wakati huo maafisa wa ujasusi wa Marekani walikuwa wakimtafuta jasusi wa Marekani ndani ya serikali kwa karibu mwongo mmoja. Lakini kugundua ni nani alikuwa akipitisha habari za siri kwa Wacuba imeonekana kuwa kazi kubwa. Kweli ni sawa na kutafuta sindano kwenye nyasi, alisema Pete Lapp, jasusi mstaafu wa FBI, ambaye pamoja na mshirika wake Steve McCoy walikuwa sehemu ya timu ambayo ilikuwa muhimu katika kuthibitisha Montes alikuwa jasusi wa Cuba. Lapp na timu yake walipewa jukumu la kutafuta jasusi huyu. Ili kufanya mambo kuwa magumu zaidi, Bwana Lapp alisema. Wa Cuba pia walifanya kazi ya kuficha jinsia ya Montes kwa kupendekeza kwamba jasusi huyo alikuwa mwanaume mwenye kibali cha hali ya juu, jambo ambalo lilipanua orodha ya walengwa. Ingekuwa kazi rahisi zaidi ikiwa tungejua tunamtafuta mwanamke, alisema. Hatimaye ilibainika kuwa FBI haikuwa tu inamtafuta mwanamke, lakini afisa wa juu wa ujasusi wa Marekani kuhusu Cuba na Amerika ya Kati. Na Montes alipewa jukumu la kupeleleza kwa niaba ya serikali yao kabla hata hajamaliza shule. Na kwa sababu hiyo Bwana Lapp alisema alijiunga na shirika la ujasusi la Marekani kama wakala aliyeajiriwa kikamilifu wa idara ya ujasusi ya Cuba. Alifanya kazi nzuri ya kuwa karibu. Kila kitu alichotimiza kama mchambuzi, alijenga tu ukuta wa usalama karibu naye, alisema. Ana Montes alipitia safu ya huduma za kijasusi za Marekani. Kwanza kwenye jalada la El Salvador na Nicaragua, kabla ya kuhamia kuwa mfanyakazi mkuu wa ujasusi anayeichunguza Cuba. Ndani ya mashirika utaalamu wake ulimpatia jina la utani Malkia wa Cuba. Lakini kwa takriban miaka 17 pia alipitisha baadhi ya taarifa za siri za Marekani kwa taifa la Cuba. Mojawapo ya sababu nadhani ilichangia asikamatwe ni kwamba alikariri habari ambayo aliichukua. Alisema Jim Pompkin ambaye kitabu chake cha Codename Blue Rain kinachoorodhesha kupanda kwa Montes kupitia safu hadi kukamatwa kwake. Alikuwa na kazi maalum siku ambayo alikaa tu kimya, akiwa na bidii ya kukariri kadri alivyoweza hati hizi za siri. Na kisha kazi yake ya usiku ilikuwa kwenda nyumbani, akiandika kwenye kompyuta ndogo ya Toshiba, kuificha na kumpa mtu mwingine. Badala ya kufanya kazi kwa ajili ya pesa, Montes baadaye aliwaambia maafisa kwamba aliipeleleza Marekani kwa sababu hakukubaliana na sera za Marekani za kuingilia Amerika ya Kati na Cuba. Alikuwa hatari sana kwa sababu alitoa utambulisho wa kweli wa wafanyakazi wa Marekani wanaofanya kazi Cuba. Bwana Pompkin alisema, taarifa hizo pekee zingeweza kuhatarisha maisha, lakini Montes pia alifichua kuwepo kwa satelaiti ya siri ya mabilioni ya dola ambayo Marekani ilitumia kupeleleza Russia, China na Iran. Ndiyo maana maafisa wa ujasusi wanamwita mmoja wa majasusi waharibifu zaidi katika historia ya Marekani. Yaani jasusi wa kike aliharibu zaidi kuwahi kuwepo, Bwana Pompkin alisema. Na kufikia mwaka 2000, maafisa wa ujasusi wa Marekani walianza kumshuku Montes huenda alikuwa jasusi. Na Bwana Lapp na timu yake ndipo wakaanza rasmi kumchunguza.
Nilikuwa na msimamo. Tusizingatie kumnasa katika kitendo cha ujasusi. Tuhakikishe tumepata mtu sahihi kwanza, Bwana Lapp alisema. Baada ya miaka mingi ya kumtafuta jasusi, mafanikio yalikuja weekend ya siku ya ukumbusho mwaka 2001. Wakati Lapp na timu yake walipotafuta nyumba ya Montes na kugundua zaidi ya muongo mmoja wa habari za siri kwenye kompyuta ndogo chini ya kitanda chake. Nilipigwa na butwa, alisema Bwana Lapp, ambaye ataeleza kwa kina uchunguzi wake katika kitabu kijacho kiitwacho Malkia wa Cuba. Kwa Montes kuishi maisha ya ujasusi katika sehemu mbalimbali hakumaanishi tu kusema uongo kwa mashirika ya juu zaidi ya kijasusi ya nchi, lakini pia kulimaanisha kusema uongo kwa watu wa karibu zaidi, ikiwa ni pamoja na familia yake. Wanne wa wanafamilia yake wa karibu walifanya kazi katika ofisi ya shirikisho la uchunguzi, akiwemo dada yake Luz. Kama watu wengine ulimwenguni, waligundua Montes alikuwa jasusi wa serikali ya Cuba siku ambayo alikamatwa. Ambaye ametumia muda kuhoji familia kwa ajili ya kitabu chake alisema wakati wa kukamatwa kwake hasira ya familia kwa usaliti ilikuwa haueni. Ilimpa Lucy ahueni kiasi cha kuweza kuelewa zaidi kidogo kuhusu dada yake na kwa nini uhusiano wao, ambao ulikuwa wa karibu sana, ulikuwa umezorota kwa miaka mingi, alisema. Ana Montes alitumikia zaidi ya kifungo chake cha miaka 25 gerezani na aliachiliwa tarehe 6 Januari mwaka jana. Kwa kuwa sasa ametoka gerezani na kurudi nyumbani kwake Puerto Rico, Montes alisema anatumai kuishi maisha tulivu na ya siri. Lakini ndani ya saa chache baada ya kuachiliwa, Montes pia alionyesha kwamba bado alikuwa akifikiria Cuba. Ninawahimiza wale wanaotaka kunifuatilia tena, badala yake kuzingatia masuala muhimu kama vile matatizo makubwa yanayowakabili watu wa Puerto Rico au vikwazo vya kiuchumi vya Marekani kwa Cuba, alisema katika taarifa iliyosambazwa kwa vyombo vya habari kupitia wakili wake Linda Buckel. Ni nani katika kipindi cha miaka 60 iliyopita amewauliza watu wa Cuba ikiwa wanataka Marekani iweke kizuizi kinachowafanya wateseke? Lakini kwa Bwana Lapp na wanaume na wanawake ambao walipambana kumfikisha mahakamani kwa miaka mingi, uhuru wa Montes ulikuja kama pigo. Nilijua siku hii itakuja, lakini haimaanishi kuwa bado siumii, alisema Bwana Lapp. Makala hii imeandaliwa kwa msaada wa mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar.